WAWATA wa parokia Mtakatifu Petro Mtume Swaswa leo tarehe 23 wamefanya matendo ya huruma kwa kuwatembelea watoto yatima wanaotunzwa na kulelewa na shirika la watumishi wa Yesu na Maria. Paroko wa parokia ya Mtakatifu Petro, Padri Antipas Shayo, anaanza kuwashukuru WAWATA hao kwa moyo wao wa ukarimu.
Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watumishi hawa wanawake wa Katoliki wa parokia Mtakatifu Petro kwa majitoleo yao, kwa moyo wao wa ukarimu, moyo wao wa upendo, moyo wao wa kujali. Wanatekeleza yale maagizo makuu ya kipindi cha Kwaresma: kusali, kufunga, kufanya toba na kutoa sadaka, kufanya matendo ya huruma na kuomba Mungu wabariki hata pale walipopunguza kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye changamoto mbalimbali, wewe mwenyewe upajazilize. Niwashukuru Johari Media kwa kutangaza taarifa hizi na pia kwa kuweza kukitangaza kituo chetu cha watoto tunawalea katika shirika letu la Watumishi wa Yesu na Maria ambalo limeanzishwa na Padri John Saronga Masawe ambaye ni marehemu kwa sasa. Na shirika letu linao mabradha, lina mapadri wachache kwa ajili ya kutoa huduma za kiroho. Kuna makundi mbalimbali ya malezi pale, waaspiranti, wapostolanti, wanovisi na wale vijana waliokuja kutazama maisha. Hivyo tunamshukuru Mungu, utume wa Padri John Masawe unaendelea kuonekana katika kanisa, unaendelea kuonekana katika jamii na hata watu wanajitoa kwa ajili ya kusaidia kazi aliyoanzisha. Mungu awabariki sana WAWATA wote kwa yale yote ambayo wametenda. Tumsifu Yesu Kristo.
Na hapa padri anawapa baraka WAWATA na baadaye safari inaanza.
Basi tusali kwa ajili ya kubariki safari hii. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Msaada wetu katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai unaotujalia kila mmoja wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa WAWATA Parokia Mtakatifu Petro Swaswa. E Mungu, tunakuomba watazame watumishi wako hawa wanaokwenda kufanya au kutekeleza yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametuagiza, kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali, kuwa wakarimu kwa wale wanaohitaji msaada wetu. Watumishi wako hawa wanakwenda kufanya matendo ya huruma na kuwasaidia hasa watoto wanaolelewa katika kituo cha watumishi wa Yesu na Maria kule Miuji. Nakuombe Mungu kwanza uwabariki katika safari yao wanaoelekea huko, waweze kwenda salama na kurudi salama. Lakini tunakuomba pia uwabariki katika majukumu yao wanayoyafanya. Wengi wameacha shughuli zao kwa ajili ya kwenda kutekeleza matendo hayo ya huruma, hasa kipindi hichi cha Kwaresma. Na Mungu tunakuomba hata kwa ajili ya muda wao wanaotoa, pale watakapokuwa wamepoteza, wewe mwenyewe wajazilize. Mungu endelee kubariki kazi zao, endelea kubariki familia zao, endelea kuwajalia yale yote wanayotamani katika maisha yao, endelea kuwajalia afya njema ya roho na ya mwili, na mwisho wa safari ya maisha yao ya hapa duniani wakaribishe katika ufalme wako wa mbinguni. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kujiweka chini ya ulinzi wa Bikira Maria tunakimbilia.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Bikira Maria mama wa msaada, Bikira Maria makimbilio ya wakosefu, Bikira Maria afya ya wagonjwa, Bikira Maria mwombezi wa wasafiri, Mtakatifu Kristofa somo na msimamizi wa wasafiri, Mtakatifu Petro somo na msimamizi wa parokia yetu, watakatifu wote wa Mungu, Bwana awe nanyi.
Utuombee. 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 Mtuombee. Na awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Msafiri salama na kurudi salama.
Amina. Bikira Maria, Bikira Maria, alimkanyaga shetani akamnyang'anya uwezo. Bikira Maria alimkanyaga shetani akamnyang'anya.
Sifu Yesu Kristu. Basi mimi naitwa Brother Dennis Shao, ni ndugu wa shirika hili la watumishi wa Yesu na Maria. Basi tunayo furaha kubwa kuwakaribisha sana akina WAWATA wa Mtakatifu Parokia Mtakatifu Petro katika kituo chetu cha watoto tunawahudumia hapa. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Basi labda tungeanza moja kwa moja na sala alafu tuendelee na utaratibu mwingine. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amen. Salamu Maria ya neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa wema na upendo wako. Umetujalia uhai, umetujalia uzima wako. Tunakushukuru kwa ajili ya hawa na mama walioguzwa na upendo wako na hivyo kuja kwa ajili kutenda matendo ya huruma kwa watu tunaowahudumia. Naomba wabariki, utujalie sisi na neema zako, utujalie tuendelee kupata siku zote baraka zako na kuendelea kukutumikia kama inavyokupendeza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sisi ni wamama WAWATA kutokea parokia Mtakatifu Petro Mtume Swaswa. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma. Matendo ya huruma ni wajibu wa kila mtu kufanya kwa wahitaji. Kituo hiki tunajua kwamba tunakiwezesha sisi kama wakina mama, sisi kama parokia ya Swaswa. Hivyo basi kuna majitoleo binafsi na majitoleo ya jumuiya. Nipende kuwakaribisha wamama wote na kuwashukuru kwa umoja wenu na kwa majitoleo yenu. Mungu awabariki. Hivyo basi nipende kuwaomba watoto na mabraza wa hapa tujiongee na sisi wamama kwa ajili ya kuwakabidhi vitu tulivyovileta.
Chochea karama yako, chochea. Chochea karama yako, chochea. Chochea karama yako, chochea. Chochea karama yako, chochea.
Tunawakabidhi majitoleo haya ya WAWATA ili yaweze kuwasaidia mahitaji madogodogo katika kituo hiki.
Asante. Asante. Asante sana.
Amen. Nadhani kifungo kinarudi kwa Grace. Asanteni.
Basi napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya ndugu zangu na pia kwa padri wetu hayuko, amesafiri kidogo, hayupo, ameenda kwenye huduma kidogo. Basi kwa niaba ya jumuiya wote tulioko hapa, napewa muda nitoe neno la shukrani kwenu mama zetu wapendwa kwa ukarimu na upendo wenu ambao umeuonyesha hasa katika kituo hiki. Kwa kweli Mungu awabariki sana, hatuwezi kurudisha isipokuwa tu Mungu atawajalia zaidi kwa neema zake. Sisi tutaendelea kusali na watoto wetu wataendelea kuombea, basi tuendelee kubarikiwa na zaidi, basi tuendelee kufanya kazi ya Bwana. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Basi kwa maana hiyo nafikiri sitakuwa na mengi zaidi.
Tutamalizia tu kwa sala alafu kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunasema asante kwa wema na upendo wako. Tunasema asante kwa ajili ya hawa kina mama walioguswa na upendo wako na wale wote wenye mapenzi mema ambao wameendelea kuonyesha ushirikiano wako kwetu, hasa katika kutoa huduma kwa ajili ya hawa wahitaji. Tunaomba Bwana uendelee kuwa pamoja nasi, uendelee kutubariki. Bwana wetu Yesu Kristo, uendelee kutujalia kwa neema na ulinzi wa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Endelee kuwa salama siku zote katika neema na upendo wako, ili siku zote tuendelee kukutumikia vyema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.